Imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Nenda kwa amani kwa sababu ya imani. Imani inaokoa mtu, imani inaponya, imani inafanikisha, imani inamleta mtu mahali, imani inamfanya mtu awe aishi, imani inamleta, inaongeza miaka ya mtu, imani inaponya, imani inainua, imani inabariki, imani inafanikisha. Imani ni mlango. Hatuna namna ya kukwepa mauti zaidi ya imani. Ibrahimu alipoona namna yote ya kufanikiwa, namna yote ya kufika, namna yote ya kushinda haiwezekani, Mungu akamwambia toka nje, tazama. Akaanza kusema nao, akasema nao. Ibrahimu, Biblia inasema akamwamini Mungu na Mungu akamhesabia kuwa ana haki katika jambo lile alilomwamini. Hata kama bado hajapata mtoto, ana haki ya kupata mtoto. Ziko haki zako ambazo zimekamatwa katika ulimwengu wa roho ambazo Bwana anawahesabia watu kabla vitu havijatokea. Kwanza Mungu anahesabu. Una haki ya kupona, una haki ya kuishi, una haki ya kubarikiwa, una haki ya kuinuliwa, una haki ya kushinda vitu ulionayo, una haki ya kupita kwenye jaribu unalopitia, una haki ya kuwashinda wachawi usiku wa manane, una haki ya kukimbiza miliki za wafalme, una haki ya kukimbiza majeshi. Akamwamini Bwana na Bwana akamhesabia kuwa na haki. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Lazima mtu anayemwendea aamini kwamba yupo na ya kwamba hutoa, hujibu, huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Mungu akamtoa nje Abrahamu, akasema naye. Abrahamu akamwamini Mungu. Nataka nizungumze mchana wa leo jambo la kiimani, la kiimani. Mungu amekutoa nyumbani kwako, amekuleta hapa ili aseme na wewe, ili akuonyeshe jambo, ili azungumze na maisha yako. Alizungumza na Abrahamu, akasema naye kwa ajili ya mengi ambayo Abrahamu alikuwa akijiuliza. Funika macho yako. Mengi ambayo Abrahamu alikuwa akijiuliza, hapati majibu. Mahali ameokolewa, ametolewa ni mbali, kawa anawaza, Mungu, umenileta hapa kuniua, umenileta hapa kuniaibisha, umenifikisha hapa ili uniangamie, niangamie kwa hao wanaonizunguka, kwa watesi, kwa maadui. Akawa anajiuliza mengi, iko wapi ahadi yako? Ulisema uzao wako utamiliki nchi hii. Sasa sina mtoto, inakuwaje? Mbona madaktari wanasema haiwezekani? Miaka inaendelea kupita, hata majirani wameendelea kunicheka. Mungu akamwambia toka nje. Akatolewa. Bwana akamwonyesha nyota za angani. Kuna kitu Mungu ambacho amesema na wewe mchana huu. Liko jambo ambalo Mungu amekuleta hapa. Yako maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza, viko vitu ambavyo umekata tamaa, yako mambo ambayo yamekufa kwa sababu hauoni kwa macho. Nataka nikwambie neno mchana huu, yuko Mungu aliyemhesabia haki Ibrahimu kwa ajili ya jambo lile alilomwamini. Na anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mungu akapendezwa na Ibrahimu kwa sababu alimwamini, akaliamini lile neno alilosema, akaliamini neno ambalo Bwana amesema, akamhesabia haki. Kuna mtu ambaye amemwamini Mungu juu ya jambo gumu. Ulikuwepo, umefika mahali hapa mchana huu, ulikuwa na maswali mengi ulikuwa ukijiuliza, Toka nyumbani kwako, toka kazini kwako, toka kwenye ndoa yako, toka kwenye uchumi wako. Kafika mahali hapa, Bwana anasema neno na wewe. Nataka niulize mtu mwenye imani ambaye Bwana anamhesabia haki, atamhesabia haki kama Ibrahimu kwa yale ambayo yalikuwa hayawezekani, lakini kwa imani akahesabiwa haki, akampata Isaka ambaye kwa macho ya nyama alikuwa hawezi.